Naam, karibu katika taarifa ya habari. Langu jina ni Angel Godbless. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hapo jana chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilishindwa kuendelea na maandamano yake, lakini pia hii leo Jumanne Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alizungumza na kusema kuwa watatoa maelezo mbele ya mahakama baada ya yeye na viongozi wenzake kushikiliwa na kuachiwa kwa dhamana ya jeshi la polisi. Nikinukuu jinsi Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amesema kuwa bado sijapata taarifa rasmi ya viongozi wenzangu wana hali gani, kwa sababu tulikamatwa maeneo tofauti tofauti. Tumewaambia polisi hatutatoa maelezo yoyote hadi tutakapopelekwa mahakamani mbele ya mahakimu wa maji. Amesema hivyo hii leo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na serikali yatoa tangazo kuu kwa wanaotaka kujiunga na jeshi la polisi. Tarehe rasmi kuripoti imeweza kutamkwa. Jeshi la polisi Tanzania limetoa tangazo muhimu kwa vijana wanaochaguliwa kujiunga na mafunzo ya polisi katika shule ya polisi Moshi. Mkuu wa jeshi la polisi ameagiza vijana wote kuripoti chuo kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024. Wanafunzi kutoka Zanzibar wataripoti makao makuu ya polisi Zanzibar tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Naam, na huko jijini Dar es Salaam, mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam leo Jumanne imepanga kuanza kusikiliza kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mbunge wa Kisesa wa chama cha CCM Luhaga Mpina dhidi ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanasheria mkuu wa serikali. Kesi hiyo ya kikatiba inayosikilizwa na Jaji Awamu Mbangwa ilifunguliwa mahakamani hapo Julai 25 na kwa mara ya kwanza ilitajwa mahakamani hapo Agasti 28 mwaka huu. Mpina amefungua kesi akipinga utaratibu uliotumika kumsimamisha kuhudhuria vikao vya bunge, akidai hakuwa halali na pia ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge. Katika maombi yake, Mpina anaomba mahakama hiyo ipitie na kuona uhalali wa uamuzi ambao bunge hilo wa kumsimamisha kutokuhudhuria vikao 15 vya bunge hilo. Katika kesi hiyo, Mpina anawakilishwa na jopo la mawakili 6 wakiongozwa na Mpare Mpoki akishirikiana na Dr. Rugemeleza Nshala, John Seka, Boniface Mwabukusi, Ferdinandi Makore na Edson Kilatu. Kwa upande wa mujibu wa maombi katika shauri hilo ni wakili wa serikali mkuu Hagi Chang'aa akishirikiana na wakili wa serikali mwandamizi Paulina Mdendemi. Na huko Dar es Salaam, Mahakama Kuu Masijala ndogo Dar es Salaam imeipa serikali ya Tanzania siku 14 kuwasilisha majibu na kiapo kinzani katika shauri la kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024. Uchaguzi huo umepangwa kufanyika Novemba mwaka huu 27, 2024, lakini wanaharakati watatu wanaojitambulisha ni raia wa Tanzania waliosajiliwa katika daftari la kudumu la wapiga kura wamefungua shauri la kuupinga kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama. Na huko Arusha watu watatu wamehukumiwa adhabu ya kifo, akiwamo mke aliyemkodi kaka yake na mtu mwingine kisha kuwalipa shilingi 100,000 ili wamuue mumewe kwa madai alikuwa akifuja mali ya familia kwa kuuza vyakula na kwenda kunywa pombe. Mshtakiwa huyo wa kwanza Rehema Maxon alimkodi kaka yake ajuae Maxon na Shadrack Pasco ambao walimchoma mumewe Lamek Makupi na kitu chenye ncha kali tumboni kilichosababisha utumbo mkubwa kutoka. Ilidaiwa mahakamani hapo Rehema alipokamatwa na kuhojiwa alikiri kupanga mauaji ya mumewe akidai alikuwa akifuja mali ya familia kwa kuuza vyakula na kutumia fedha hizo kunywa pombe, hivyo alimchoka.
Hukumu hiyo imetolewa jana Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024 na Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma mbele ya Jaji John Nkwabi aliyekuwa akisikiliza. Na mpaka kufikia hapo ni mwisho wa habari za kitaifa, na hivi sasa tutaenda kuangazia katika habari za kimataifa. Israeli imezidisha vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanoni Jumatatu, ikiua takribani ya watu 490 na kujeruhi wengine zaidi ya 1650 katika mashambulizi makubwa ya anga ambayo yamezua wasiwasi wa kutokea vita hiyo. Jeshi la Israeli linashambulia zaidi ya ngome 1300 huku shirika la habari la serikali ya Lebanon likiripoti mapigano makali katika majimbo mengi eneo la kusini mwa nchi. Na miongoni mwa waliouawa ni watoto 35 na wanawake 58, maafisa wa Wizara ya Afya ya Lebanoni waliweza kutoa ripoti hiyo. Jeshi la Israel limeonya wakazi wa bonde la Bekaa mashariki mwa Lebanoni kukaa mbali na ghala za silaha za Hezbollah. Na katika ujumbe uliorekodiwa kwa raia wa Lebanoni, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewataka kuzingatia wito wa Israel wa kuondoka, akisema lazima wachukulie onyo hilo kuwa sio la masihara. Naam, na tukiendelea kusalia katika taarifa hiyo ya Israeli imetangaza tena mashambulizi makubwa ya anga kwenye ngome ya Hezbollah nchini Lebanoni hii leo, siku moja baada ya watu 492 kufariki na watoto 35 kuuawa katika mashambulizi mabaya zaidi ya mabomu tangu vita vikali vya mwaka 2006. Mashambulizi hayo ya usiku kucha ya Israeli yanakuja baada ya nchi hiyo kusema kuwa imeua idadi kubwa ya wanamgambo wakati iliposhambulia takriban shabaha 1600 za kundi la Hezbollah kote nchini Lebanon. Kwa upande wake, Hezbollah imesema leo kuwa imerusha makombora katika kambi za kijeshi za Israeli saa chache baada ya makombora yake 180 na drone kuvuka anga ya Israeli na kuwalazimu watu katika mji wa Haifa kukimbilia usalama wao. Na viongozi wa dunia wameelezea wasiwasi kuhusu kasi ya mashambulizi hayo katika mstari wa mbele wa vita vya Lebanon. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China ambaye ni Lin Jian amesema China inafuatilia kwa makini sana mvutano uliopo kati ya Lebanon na Israeli na itawashtua sana na hatua husika za kijeshi ambazo zimesababisha vifo vingi kuweza kutokea katika maeneo hayo. Na Jian ameongeza kwa kusema kuwa China inapinga ukiukwaji wa uhuru wa usalama wa Lebanon na pia inashtumu hatua zote zinazosababisha mateso kwa raia wa nchi hizo. Na kwa kumalizia taarifa yetu ya habari, uhalali wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro unasalia kuwa mashakani baada ya uchaguzi wa Julai 28 ambapo alitangazwa mshindi na Baraza la Taifa la Uchaguzi linalounga mkono serikali. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell hivi karibuni aliitaja serikali yake kuwa ya mabavu na ya kidikteta, huku waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez akirejelea ombi lake kwa mamlaka ya Venezuela kuchapisha rekodi za upigaji kura za kina ili uchaguzi uweze kukaguliwa. Na rais huyo wa Venezuela Nicolas Maduro kwa mara nyingine tena ameungwa mkono na watu watatu muhimu katika anga ya kimataifa ikiwa ni China, Urusi na Irani zilizompongeza kwa ushindi. Baada ya uchaguzi na kuthibitisha kumuunga mkono kiongozi huyo wa Venezuela ambaye serikali yake imekuwa chini ya ulinzi na vikwazo vya kimataifa katika miaka ya hivi karibuni. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaamini vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vinakaribia kumalizika kuliko wengi walivyofikiria na ametoa wito kwa washirika kuimarisha jeshi la Ukraine. Na mpaka kufikia hapo ni mwisho wa habari. Langu jina ni Angel Godbless. Uwe na wakati mwema.